Msichana, huo muda unaotumia kunifuatilia mimi ni bora ungeutumia nyumbani kukatakata nyanya. Piga magoti chini. Piga magoti chini. Nyosha mikono juu. Fanya haraka. Halo afande. Kuna mtumio wako hapa mtaa Kiondo. Fanya haraka, nipo nakulindia.
Usinifanyie hivyo dadangu, please. Naomba tu unisamehe. Niko tayari kukupatia kiasi chochote kile cha pesa utakachohitaji.
Mmezoea kutoa pesa eh? Hivi unafikiri mimi nanunulika kwa vipande vya sarafu? Kwa taarifa yako, nimeamua kuacha pesa ili nifanye kazi bila malipo.
Tafadhali naomba unionee huruma. Nina mgonjwa nyumbani ambaye anahitaji uangalizi na hamna mtu mwingine wa kumwangalia isipokuwa mimi. Please.
Kaa kimya.
Nakuomba dadangu, nakuomba.
Imekuwaje sasa? Huyo mtu mwenyewe yuko wapi?
Amekimbia.
Muli, mimi naona ni bora ungeachana na hii kazi. Maana naona ni kama unadili na watu hatari sana.
Kuliko mimi kuachana na hii kazi, bora wewe uachane na mimi.
Unasema?
Mhm.
Halo. Mimi ni raia mwema, niko Mafinga Street. Kuna mama amepigwa risasi na pia amechukuliwa na watu wasiojulikana, hivyo nikaona ni vyema kutoa taarifa polisi. Okay, sawa. Ni nyumba namba 205. Sawa.
Kwa nini huyu mama amepigwa risasi na kutekwa? Nina uhakika waliomteka hawawezi kuwa majambazi, kwa sababu huyu mama hana chochote cha kuwapatia hao majambazi kama fidia ya kumwachia. Na kama ingekuwa majambazi, wasingeondoka na tranka lenye makaratasi tupu. Jibu ni kwamba waliomteka ni watu wangu wa karibu, ambao lengo lao wala sio kumuumiza huyu mama, bali lengo lao ni kuniumiza mimi. Lakini kwa nini wasingenifesi mwenyewe moja kwa moja? Badala yake wanamhusisha mtu ambaye hana hatia yoyote kwenye kesi inayonihusu mimi.
Shoga yangu, imekuwaje kwaje tena? Maana nimesikia taarifa kuhusu mama, unajua nimeshtuka sana.
Ndo kama hivyo ulivyosikia Nora. Mama amepigwa risasi na kutekwa.
Na ni kweli kama inavyosemekana hakuna ndo mhusika na hilo tukio?
Yeah. Japo mwenyewe amekanusha kwamba hajahusika na hilo tukio.
Tukio zito kama hilo, unafikiri atakubali kwa yeye ndo amefanya? Hata kama ningekuwa ni mimi ningekanusha.
Nora, najuta. Najuta mimi. Najuta kuolewa na huyu mwanaume. Sijawahi kuifurahia hii ndoa tangu nimeolewa. Watu wanasema kwamba ndoa ni tamu, lakini ya kwangu mimi ni chungu. Tena ni kisu ambacho kinanimaliza taratibu.
Pole. Kwa hiyo mmechukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Tuchukue hatua gani Nora? Amesema tumpe masaa kadhaa atamrudisha mama.
Kwa maana hiyo moja kwa moja ndio kuhusika na hilo tukio.
Mimi sijui lolote na sitaki kujua chochote. Ninachokihitaji ni mamangu tu.
Shoga yangu, una mtihani mzito. Yaani hata sioni ushauri mzuri unaofaa kukushauri sasa.
Na sisi sihitaji ushauri wowote. Ninachokihitaji ni mamangu tu.
Na vipi kuhusu polisi? Umejaribu kutoa taarifa?
Hapana. Bado tunamsubiri huyo wa kwenu. Asipomrudisha mama ndani ya masaa 72, itabidi tuitoe tu taarifa polisi. Nani?
Sisi ni askari polisi.
Wewe, askari?
Aya, karibu.
Kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. What the fuck?
Alo bosi, uko wapi?
Niko mahali tu ila narudi nyumbani muda si mrefu.
Bosi, usirudi. Simama hapo hapo ulipo. Hata kama ni katikati ya barabara, we simama tu, magari yatakupisha.
Kuna nini Kasongo?
Bosi, huwezi amini. Huwezi amini kabisa. Kwanza, umeshasimama katikati ya barabara.
Kasongo, nakuja hapo nyumbani muda si mrefu. Nafikiri nikifika tutazungumza vizuri.
We bosi, usije nyumbani. Kuna maskari wawili wamekuja kukutafuta.
Wako wapi hao maskari?
Wapo huko ndani bosi. Unaambiwa wamekuja kwa fujo. Yaani wamekuja kukukamata.
Okay.
Hawa walimpiga risasi huyu mama na kwenda kumtupa porini. Huyu ni mshirika wa hawa. Huyu ni nani? Yupo karibu na Aquino na ameanza kunifuatilia baada ya mimi kuanza kumfuatilia huyu.
Kweli mtandao wao hawa ni mkubwa, lakini kwa nini wamesalitiana? Na kwa nini wamemzuru huyu mama? Nitapata majibu very soon.
E bwana, mfalme wa Dubai anaitwa Muhammad bin Rashid.
Na mfalme wa huku msituni ni Simba.
Na mfalme wa kuuza mabando ya Halotel ni Chris Bando, mzee wa bei Kitonga. Kama unajua na line ya Halotel, mtafute Chris Bando akususie GB za kutosha kwa bei kitonga sana. Hebu watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766586527 au 0615754303. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, unamtumia pesa anakumiminia GB. Wewe kwa nini usimwamini bwana? Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Hivi Mgana, haya mambo yanaendelea unaelewa?
Kiukweli mimi tangu Dizo achukue kijiti cha Master Aquino naona mambo yanaenda tofauti na nilivyozania.
Hata mimi nilifikiri kwamba atachukua kiti na kumsaliti Master basi, lakini haya masuala ya kumuua Mama Zebu, da, huko tunafika mbali.
Ni kweli, ukizingatia Master Aquino ametutoa mbali sana. Mimi nilikuwa mtoto wa mitaani tu, sina maisha, akanifundisha kila kitu, akanipa maisha.
Hata mimi pia nadhani unaijua historia yangu ya nyuma, nilivyokuwa nikizalaulika na ndugu.
Ya, nakumbuka. Kwa hiyo tunafanyaje?
Vipi nyinyi? Mnajadili nini hapa?
Ah, sisi tulikuwa tunajadili masuala ya mpira tu kidogo.
Tangu lini mkajadili mpira?
Kwani kuna tatizo sisi tukianza leo kujadili?
Sikilizeni niwaambie. Acheni kukaa hivi vikao vyenu vya kipuuzi, kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Na kwa sasa tumeshapata master mpya. Kwa hiyo hatuna budi kufuata kile ambacho atakachotuagiza. Na kama mnafikiria kuhusu Master Aquino, kaeni mkijua kwamba ukurasa wake umeshafungwa.
Hayo ni mawazo yako tu lakini.
Yes. Siku zote mawazo yangu mimi Joka hajawahi kwenda tofauti hata siku moja. Acheni kukaa vikao vyenu hivi vya kijinga kila siku. Skoba, kumbuka wewe una mtoto anakutegemea. Mgana, una wazazi na wanakutegemea. Sasa basi, chungeni msije mkawapoteza kizembe kwa sababu ya hiyo midomo midomo yenu.
Okay. Yaishe mzee. Yasiyo mambo mengi.
Okay, fresh. Yanayozungumzwa na wanaume
yanabaki vifuani mwa wanaume.
Wewe nani?
Ni mimi hapa, fungua.
Ah, sawa bosi, nakuja. Karibu.
I'm sorry kwa kuchelewa kurudi nyumbani na kurudi usiku sana. But kama itakupendeza, naomba tuzungumze mke wangu.
Kuna watu wamekuja kukutafuta hapa.
Watu?
Wamekuja mapolisi wawili kukutafuta. Walikuja mchana, wamekuja na jioni pia. Simu yako haikuwa inapatikana.
Yeah, simu yangu ilizima. Ila hao polisi walikuwa wanasema.
Wanasema kwamba unatafutwa sana na upotee haraka kama hutaki kwenda gerezani. Wamesema kwamba wao wako upande wako, ila wanaokutafuta wako upande wako.
Mapolisi wamekuja hapa na kukueleza wewe hayo mambo. Hii si sawa.
Wamesema kwamba wameamua kuniambia mimi kwa sababu simu yako haipatikani. Na wamenisisitiza kwamba leo usiku usirudi nyumbani, maana mapolisi ambao hawako upande wako wana operation nzito ya kukukamata.
Nyie na kina nani na niwasaidie nini?
Sisi ni maafisa wa polisi. Hebu tuambie, Aquino yuko wapi?
Jamani, mimi sijui lolote na sijui alipo. Ameingia sasa hivi, yuko ndani afande.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa.